Akizungumza nasi kwa habari ya hekima, ameendelea kuzungumza nasi kwa habari ya maarifa. Haleluya! Na mimi nataka niweke msingi ulio imara kwa ajili ya mafundisho haya. Mafundisho haya yamelengwa zaidi na Mungu ameyakusudia kwa ajili ya kukusaidia wewe kuishi katika maisha haya ya duniani yenye changamoto nyingi kama mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mara nyingi mafundisho kama haya waga hayakusaidii sana kwenda mbinguni. Haleluya. Lakini yanakusaidia sana, haleluya, ili kuyashinda maisha yenye changamoto ya hapa duniani. Kwa nini ninazungumza hivyo? Ni kwa sababu mimi na wewe ni raia, haleluya, au ni watu wenye uraia wa aina mbili. Na mara nyingi ninapenda nitoe mfano huu, maana unakuwa ni rahisi kuzungumza na kuelewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mtu amezaliwa Marekani, ambapo panaruhusu raia kuwa na uraia wa nchi mbili pasipo kuvunja taratibu zake, akaja Tanzania, kuna mambo ambayo kama raia wa Tanzania, haleluya, mwenye asili na uraia wa Marekani bado anaweza akayafanya Tanzania, na mambo hayo yasimsaidie na wala yasiwe na kibali Marekani. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana atayafanya hapa Tanzania, akitaka kuondoka hawezi kuondoka nayo, ila yamemsaidia kwa maisha yake yote yaliyokuwa akiishi hapa Tanzania, na akamfanya aweze kuishi kwenye changamoto nyingi za Tanzania. Na atakaporudi Marekani anajua ni vitu gani kule vinahitajika ili aweze kurudi tena kwenye nchi yake. Na ndivyo ilivyo mimi na wewe, tunao mwili huu ambao unaishi duniani kama raia mwenye uraia pacha wa duniani na mbinguni. Yoyote aliyeokoka na uraia pacha, haleluya, yeye ni raia wa mbinguni, lakini anaishi duniani. Kuna mambo ambapo hapa duniani tunayafanya hayana nafasi kabisa kwenye ufalme wa mbinguni, na wala tukienda mbinguni hatutaondoka nayo, maana yale ni hapa hapa, yanatusaidia hapa, lakini hayatunyimi haki yetu wala hatuvunji haki yetu ya uraia wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni pamoja na swala linalohusu uchumi. Ni jambo ambalo hatuna uchumi mbinguni tunakwenda, maana hakuna kula wala kulala. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku kule ni mchana. Nyumba unayojenga haina nafasi mbinguni, gari unayoendeshea, elimu unaisumbukia, ila inakusaidia hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Katika changamoto za hapa duniani, saa yako ikifika kwenda mbinguni, haya yote yanafutwa. Tunaangalia yale uliyoyafanya sasa yanayokupeleka kule mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya kwanza mstari wa 7, usiku ule Mungu akamtokea Suleimani akamwambia, omba utakalo Suleimani nikupe. Haleluya. Hebu ninaomba wewe upate picha, umelala usiku, Mungu anakutokea anakwambia, binti yangu, kijana wangu, mama, baba, mtumishi, omba lolote utakalo nikupe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapata picha utakaloliomba na unaweza ukacheka kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa angalia maombi ya mtu huyu anaitwa Mfalme Sulemani alichokiomba. Akasema katika ule mstari wa 10, basi sasa nipe hekima na maarifa. Kwa nini anataka hekima na maarifa? Nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Mstari wa 12, Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu akamjibu akasema, hekima na maarifa, nami nitakupa mali, Utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwapo kabla yako, wala baada yako hapatakuwa na mtu atakayekuwa navyo. Haleluya! Hizo mali na utajiri, hekima na maarifa hapatakuwa. Kabla yako haijawahi kutokea, baada yako hatatokea. Haleluya! Na Jumapili iliyopita niliwaambia tukitaka kukubaliana, kabla hatujaendelea mbele, tukubaliane kwamba hekima na maarifa iliyoachiliwa na Mungu kwa Sulemani ndio hekima na maarifa kubwa kuliko zote zilizowahi kuachiliwa duniani. Na utajiri aliyokuwa nao mtu anaitwa Mfalme Sulemani ndio utajiri mkubwa ulioachiliwa duniani kwa mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Kabla ya yeye hajawahi kutokea, na baada ya yeye mpaka leo hii nazungumza, hakuna mwenye utajiri kama huo. Hakuna cha Bill Gates, haleluya, hakuna cha mtu yoyote. Hao unawasikia wanajaribu kukuonyesha kwamba mtu huyu alipokea utajiri kutoka kwa Mungu, hakuna mwingine atakayeweza. Kuna tajiri mwingine ambaye siku hizi tunamsikia anaitwa Elon Musk. Bwana Yesu asifiwe. Ni tajiri mmoja wa makampuni ya Tesla, ndiye anayeongoza kwa utajiri duniani. Lakini ninataka nikwambie, watafiti wa masuala ya uchumi wa sasa wakiurudisha na ule wa Sulemani, wamesema Elon Musk hajafikia utajiri wa Sulemani hata robo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata robo yake hajafikia, kwa sababu mtu huyu Bwana alimbariki ili jambo hili lisimame duniani kote. Kwa maana nyingine rahisi, ninaweza kusema au mafrimasoni mnawaona wanatoa si sadaka kwa nani, hawajawahi kufika hata nukta kwenye utajiri ambao Mungu aliuachilia kwa Suleiman. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unaendelea kusoma katika Wafalme wa Kwanza 3:12, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema, yaani Sulemani, ulivyoomba hekima na aliye maarifa nimeshafanya. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapata kuwepo na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe Sulemani. Huyu ni mtu ambaye Mungu ameachilia hekima yote na maarifa yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna anayeweza kufikia kiwango hichi. Au nawaona wamegundua si kompyuta, si digital, sijui nini, sasa hivi wanahangaika na artificial intelligence. Hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu mtu aliachiliwa hekima, kabla yake hakuna, na maarifa aliyokuwa nayo hakuna kama yake. Lakini ninachojaribu kuendelea kutafakari pamoja na kanisa la Kristo, kwa nini leo kanisa limekuwa na shida nyingi? Kwa nini leo kanisa limekuwa na watu ambao wanalia usiku na mchana juu ya shida zao? Bwana Yesu asifiwe. Juu ya matatizo yao. Tumeacha msingi. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwangalia Mungu au Biblia inapozungumza habari ya Ibrahimu, haizungumzi kwa undani sana kwa habari ya utajiri wa Ibrahimu. Inazungumza tu kwamba alikuwa na wingi wa mifugo, lakini haituambii walikuwa ng'ombe wangapi, haituambii punda walikuwa wangapi, kondoo walikuwa wangapi, ngamia walikuwa wangapi, hatuelezi. Inatuambia tu alikuwa ni tajiri mkubwa, ana wafanyakazi wengi. Haleluya. Haituambii alizipataje hizo mali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ila inaweka mkazo mkubwa katika imani ya Ibrahimu, kwa sababu Biblia ilitaka tujifunze kuhusu imani ya Ibrahimu zaidi katika Yesu Kristo kuliko kujifunza habari ya utajiri wake, ila haikuacha kugusia utajiri wake ili upate kujua sio kwamba alimfuata Mungu kwa sababu ya kutafuta mali, alimfuata Mungu kwa sababu alikuwa na imani. Nasi tunaamini ya kwamba huyu ndio baba wa imani kama Biblia inavyotufundisha. Lakini kuna mtu mwingine ambaye Biblia inatuonyesha ya kwamba alikuwa ni tajiri ambaye alikuwa anaitwa Ayubu. Biblia haituambii utajiri wake ulipatikana. Alikuwa na ng'ombe, kondoo, farasi na kadhalika na kadhalika kiasi gani. Haleluya. Kwa sababu Biblia inasema alikuwa tajiri mkubwa katika nchi ya Kusi, kulikuwa hakuna kama yeye. Haleluya. Lakini Biblia ilikuwa inaweka mkazo katika neno moja kubwa ya kwamba jinsi mtu huyo alivyokuwa mwaminifu, mkamilifu na mwenye kumcha Mungu na kuepukana na kila uovu licha ya utajiri alionao. Na hata ilipotokea majaribu, mali zake zote zilipoondoka, Biblia inaonyesha na inatufundisha kwamba mtu huyu hakutenda dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Aliendelea kushikamana na ukamilifu wake, aliendelea kushikamana na utimilifu wake, aliendelea kushikamana na jinsi ya kujiepusha na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Mali kwake hakuona kama ni kitu. Kwa maana hiyo, Bwana anataka kufundisha ziwepo mali, zisiwepo ya mali, zisije kutuyumbisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tunamuona mtu huyu anatufundisha kuwa majasiri tunapopita kwenye majaribu. Ndivyo ambavyo Biblia imelenga ya kwamba tuwe majasiri, maana mwisho wa majaribu Bwana anatupa maradufu. Anasema, tazama jinsi ambavyo utesi wa Ibrahimu wa Ayubu ulipoisha, Bwana alimpa maradufu mali zake zile zilizopotea kwanza zikaongezeka maradufu. Hata mabinti aliyopewa baada yao walikuwa wazuri, hakuna kama wao. Haleluya, katika nchi yote ya Kusi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia utajiri wa Sulemani ni utajiri ambao Mungu ameuchambua 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mpaka 10. Haleluya, ameuelezea vizuri. Haleluya, na akazungumza ya kwamba mtu huyu alikuwa na hekima na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inazungumza kwa nini mimi na wewe leo tujifunze hekima za Mfalme Sulemani. Kwanza ni kwa sababu hazikuwa za kwake Mfalme Sulemani, zilitoka mbinguni. Hekima hiyo na maarifa hayo alipewa na Mungu, hayakuwa ya kwake. Mara ya mwisho tunasema aliweza kunena habari ya miti, mwerezi uliopo Lebanoni alizungumza katika hekima na maarifa ambayo hayakuwa ya kwake, aliuzungumzia mwerezi wa Lebanoni, akazungumza mpaka na isopo iliyopo ile inayotambaa juu ya ukuta. Haleluya! Mtu huyu aliweza kuzungumza habari ya wanyama na ndege na kila kiumbe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ni maarifa yaliyoshuka kutoka mbinguni, lakini kiukweli hayakuwa ya kwake maarifa hayo, yalikuwa yametoka mbinguni na yalikuwa yamelenga kwa ajili ya watu wa Mungu ili iwasaidie. Na ndio maana ukisoma katika Wafalme wa Kwanza ile sura ya 4 mstari wa 34, wakaja wa mataifa yote ili waisikilize hekima ya Sulemani, toka wafalme wote wa ulimwengu waliokuwa wamepata habari za hekima yake. Maana hiyo, kumbe Mungu aliishusha hekima kwa Mfalme Sulemani ili kuwasaidia watu wa ulimwengu mzima. Leo kanisa tunapozungumza, Biblia inasema ulimwengu mzima waliosikia hekima ya Sulemani walikwenda kumsikiliza Sulemani, na kwenye hekima ile walipata majibu ya matatizo yao. Bwana Yesu asifiwe. Leo kanisa linawezaje kujitenga na kuziona hekima hizi ambazo ndiyo hekima kubwa na maarifa makubwa kuliko yote yaliyotokea ulimwenguni kabla yake hata baada yake hakuna. Kanisa linawezaje kutoweka mkazo katika hekima hizi? Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo utagundua ya kwamba yako mapungufu makubwa Ambao sisi kama kanisa hatujitendei haki. Kama ulimwenguni mote walitoka pande zote ulimwenguni wakaenda kukaa na Mfalme Sulemani, wakamwambia Mfalme Sulemani, kuna mambo yaliyopo mbele yangu, nina 1 2 3 4 5. Sulemani anakwambia hapo tayari majibu ni 1 2 3 4 5, nenda katende. Wafalme wanarudi wakishangilia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kukwambia wakati mmoja, hata ndani ya familia zetu na ukoo wetu yanapotokea mambo magumu kabisa, hauoni mbele, hauoni nyuma, kushoto, kulia, unapohadisia watu wanakuuliza, hakuna wenye hekima, wazee wenye hekima kwenye ukoo? Nenda kawaambie, watakupa neno. Bwana Yesu asifiwe. Dunia inajua nguvu ya hekima, kanisa halijui nguvu ya hekima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni lazima tujue ya kwamba kuna sehemu kidogo tumeteleza. Bwana Yesu asifiwe. Na kuteleza kwetu kunasababisha tusijitendee haki. Angalia mfalme wa Sheba ameenda anazungumza katika Wafalme wa Kwanza ile sura ya 10 mstari wa 8, anasema heri watu wako na heri watumishi hawa wako wasimamao mbele yako siku zote wakaisikiliza hekima yako. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa hekima ya Sulemani, ilikuwa ni hekima iliyotoka mbinguni imepitia kwa Sulemani. Haleluya. Mfalme wa Sheba, haleluya, anakiri kwa sababu amemsikiliza Sulemani, anasema heri watu wako, heri watumishi wako wanaosimama mbele yako siku zote kuisikiliza hekima yako. Kanisa linawezaje kutoisikiliza na kujifunza hekima hizi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninataka nikwambie baadhi ya mambo makubwa yaliyozungumzwa na Mfalme Sulemani ni kwamba sisi kama kanisa tunahitaji tafsiri za Roho Mtakatifu ili atuonyeshe, lakini sio maneno machache, sio maneno madogo, sio maneno ya kudharau, ni maneno ambayo yatakutoa katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Si kila kitu katika maisha yako kinahitaji tukuwekee mikono, tukuombee, tufunge na kuomba kwa ajili yako. No. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingine vinahitaji hekima tu na maarifa, ukaambiwa. Bwana Yesu asifiwe, na ukaenda kufanya na vitu vikawa vizuri kabisa. Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa pale kwenye hekima na maarifa tuweke hekima na maarifa. Pale panapohitaji maombi tufanye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana Mungu aliona nafasi ya hekima na maarifa kwenye maisha ya mwanadamu, na ndio maana akafanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akaachilia karama ya neno la maarifa, karama ya neno la hekima. Kwa nini? Anakuja mtu ana shida, anasema nina matatizo, nina shida 1 2 3. Unaomba, unapoomba, haleluya, linashuka neno la maarifa, linasema mtu huyu amefungwa kwenye mbuyu kule kwao. Haleluya. Neno la hekima litakuonyesha, hekima itakuonyesha utayatumiaje hayo maarifa, haleluya, uliopewa kumfungua. Si uanze kukemea. Bwana Yesu asifiwe. Subiri neno la maarifa, neno la hekima. Maarifa yanakuambia nini shida, hekima inakuambia ufanye nini kwenye shida hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio tofauti ya maarifa na hekima. Haleluya. Maarifa yatakwambia shida ni nini, hekima itakwambia ufanye nini shida hiyo. Wakati watu wa Yeriko walipokuwa wamemwendea Elisha, wakamwambia Elisha, mji huu ni mzuri sana, lakini tatizo la mji huu ni kwamba linazaa mapooza. Bwana Yesu asifiwe. Elisha hajui habari ya mji ule, hajui chanzo ni nini, hajui kitu ni nini. Neno la maarifa lilikuja likamwambia tatizo ni chanzo cha maji ya mji huu. Bwana Yesu asifiwe.
Hayo ni maarifa yaliyoshuka ya kwamba tatizo ni chanzo cha maji ya mji huu hayajaponywa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usiende tu kama walokole wengine, kwa jina la Yesu ponya. Hekima ikamwelekeza ni jinsi gani ya kuyaponya. Hekima ikasemaje? Tafuta chombo kipya na pamoja na chumvi. Haleluya! Nenda kwenye mji ule, kwenye chanzo cha maji. Hekima ikaeleza jinsi ya kutatua. Bwana Yesu asifiwe. Akafika kwenye chanzo kile, akachukua chumvi, akadondosha, akasema tangu sasa maji ya mji yameponywa. Haleluya! Wale walikuwa wanaona tu mji unazaa mapooza, wale kama wangekuwa na maarifa wangewaambia Bwana, tatizo la mji huu ni chanzo cha maji. Haleluya! Lakini wenyewe walikuwa wanaona tu mji unazaa mapooza. Yeye maarifa yalitoka mbinguni yakamweleza hamna, chanzo ni kile chanzo cha maji kile. Haleluya! Akiyaponywa kina laana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Laana ya kuzaa mapooza imetamkwa pale. Haleluya! Sasa tufanyeje? Haleluya! Hekima ikamwelekeza jinsi ya kuponya. Sasa jiulize, ondoka na chombo chako wewe kisicho kipya, weka na chumvi zako hapo, hakuna kitu. Piga maombi walokole, zunguka pale, piga maombi, hakuna majibu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo hatuhitaji kuomba, hatuhitaji kutoka jasho, tunatakiwa tumwambie Bwana, nina shida moja, mbili, tatu, ninaomba uachilie maarifa nijue tatizo ni nini. Alafu ukiachilia maarifa niambie nifanye nini kwa neno la hekima. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ninazungumza maneno haya ni kwamba kanisa leo linahitaji neno la hekima katika shida zilizo nazo. Tunahitaji neno la maarifa katika shida ambazo zipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ninachotamani nikwambie kwa undani, iko siri kubwa sana kwenye hekima hizi na maarifa za Mfalme Sulemani. Biblia inatuambia kwamba huyu Mfalme Sulemani alinena. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza wazi, mtu huyu alinena mifano 3,000. Katika ile mifano 3,000 akanena na nyimbo 1,005 zilizojaa maarifa na hekima iliyotoka juu mbinguni, na ikaandikwa kwenye vitabu vyote. Soma Mithali, Mhubiri, Bwana Yesu asifiwe, Wimbo Ulio Bora. Hivi ni vitabu vilivyojaa hekima na maarifa ya Mfalme Sulemani, na baadhi ya Zaburi zimejaa hekima za Mfalme Sulemani. Haleluya. Sina muda wa kupitisha kwenye mithali zote, lakini nataka niinue hali yako ya kupenda kusoma. Haleluya. Maneno ya maarifa na hekima ya mtu aliyejaliwa hekima kuliko. Leo tungesikia kuna mtu aliyejaliwa nguvu za kuponya kuliko wote hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa wote hapa wangekimbilia huko. Watu walikuwa wanaenda Nigeria, wanaenda wapi? Leo tumesikia kuna mtu ambaye ana hekima na maarifa kuliko mwanadamu yoyote aliyewahi kuishi. Kitabu chake akisoma. Wewe mwenyewe ni shahidi. Mithali umesoma lini? Mhubiri, Wimbo Ulio Bora. Bwana Yesu asifiwe. Ukipita pale unasema hapa naruka, hapa naruka, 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 moja niende ishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini nataka nikwambie tafsiri kubwa ya mambo mengi ambayo yanahitaji majibu yetu hapa duniani yapo kwenye kitabu hiki, maana kimejaa maarifa. Haleluya. Na hekima. Na hii vitabu vimepata msingi, lugha nyepesi inaweza kusema ndio msingi wa kanuni, haleluya, za mtu kufanikiwa hapa duniani. Ndio msingi. Na hii haijali ulokole wala haijali wewe sio mlokole. Hii ni kwa ajili ya dunia yote. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio msingi. Yoyote anayefuata hii misingi ya kitabu hiki, kwa sababu kimejaa zaidi kwenye mambo ya dunia kuliko mambo ya mbinguni. Yako mambo yanayokataza mambo ya dhambi kwa sababu yametoka kwa Mungu, Lakini yamejaa kwa ajili ya kumpa neema. Ninaomba uanze Mithali 13 mstari wa 20. Nataka nikuonyeshe baadhi ya maswali, mambo ambayo yatasaidia.